Oktoba ye ye ye, piga hatua ye ye ye, 2020 wo wo wo, tutawezana.
Karibu tena mtazamaji wa EATV ndani ya Uchaguzi Express. Mimi ni Samson Charles. Siku zinayoyoma, tarehe 28 inakaribia kwa ajili ya kupiga kura kumchagua rais, mbunge na diwani. Leo nipo na Queen Sendiga, mgombea urais kupitia chama kinaitwa ADC, yani Alliance for Change. Yupo hapa na yeye atatueleza vipaumbele vyake, sera ni vipi. Hayo ndio ambayo yanazungumzwa ndani ya Uchaguzi Express. Queen, karibu sana Mheshimiwa Queen.
Asante sana.
Mheshimiwa Queen, unajua ni kama kwa watu wengine itakuwa kama wamekuona mara ya kwanza, wamekisikia vile vile chama chako cha ADC. Kwa kifupi, wewe ni nani? Wakati wa mama wakisema tunaye mama ambaye na sisi naye ameenda kwenye kinyang'anyiro hiki.
Oho, Watanzania hao wanaotaka kufahamu mimi ni nani, Queen Cuthbert Sendiga. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga, wilaya Handeni, kwa kabila mimi ni Mzigua na miaka 46, ni muhitimu wa stashahada ya usimamizi wa masuala ya biashara, lakini pia mimi ni mama mjasiriamali na mfanyabiashara wa bidhaa mbalimbali za mikono. Yaani mikono yangu mimi nafanya mimi mwenyewe biashara, napika pilipili unavyoniona hapa, natengeza peanut butter kwa mikono yangu, nauza, lakini pia ni mama mwanaharakati wa maendeleo ya mwanamke. Nina vikundi mbalimbali vya wakina mama ambavyo tunafanya shughuli kwa pamoja ili tuweze kujiinua kiuchumi kwa familia zetu, jamii nzima, lakini pia lengo ni kusaidiana kama taifa katika kupunguziana mizigo mbalimbali ya familia. Kwa hiyo huyu ndio Queen Cuthbert Sendiga, mama wa taifa,
Queen Mgombea urais kupitia chama cha
Alliance for Democratic Change.
Okay, mgombea wa pili wa kike ukiacha Mheshimiwa Cecilia, tukupongeze kwa kuthubutu pia kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania msimu huu pia.
Nashukuru sana.
Wewe vipaumbele vyako kupitia chama cha ADC ni vipi?
Vipaumbele ambavyo chama cha ADC tumevipambua kwa sababu sisi kama chama kabla hatujakwenda kutengeneza vipaumbele, kwanza tulifanya utafiti kuangalia Mtanzania anahitaji nini. Kwa sababu huwezi tu kutengeneza kipaumbele. Kwa hiyo tulivyofahamu Mtanzania nini ambacho anahitaji, sisi ndio tukavichambua na tukajua namna gani ambavyo tunaweza kwenda kutatua hizi changamoto ambazo zinamkabili sasa hivi Mtanzania. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza namba moja, tuligundua kwamba Tanzania tuna shida kubwa sana kwenye mfumo mzima wa elimu. Ukizingatia elimu ndio ufunguo wa kila kitu. Ukimwelimisha mwananchi, unajua ndio umemsaidia kumfungulia mwanga wa kuiona pia dunia. Lakini pia kwenye elimu ndio sehemu pekee yake ambayo mnaweza mkazalisha pia wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kuja kuwa tija na kusaidia swala zima la uchumi pamoja na maendeleo ya ustawi wa nchi. Kwa hiyo tukasema tutajikita kwenye elimu, tutaifanya elimu iwe bora, tutafanya elimu iwe ya kisasa, tutaboresha kuanzia kwenye mitaala, elimu ya kidigitali, lakini pia tutakwenda kuboresha na mazingira mazima ya watoaji elimu, walimu, wakufunzi. Kwa hiyo tukishaboresha kwenye elimu yote nzima, mazingira watoto wanaosomea, kwa maana ya uhakika wa kuwa na majengo bora, maabara za kisasa, vifaa vizuri shule vya ziada, vya kiada, kila kitu kiwe kiko shule. Sasa tukiboresha pia na maisha ya mwalimu mwenyewe, awe ana uhakika wa kupata pesa zake katika muda unaotakiwa, posho zake, tumehakika kwamba sasa tutakuwa tumemfungua Mtanzania kwenda kwenye level nyingine.
Nyingine.
Kwa kingine ambacho tukaja tukakiona ni afya ya Mtanzania. Iko ni kipaumbele cha pili. Afya ya Mtanzania imekuwa na changamoto kubwa sana. Mtanzania wa leo hana uhakika na afya yake. Hata ambao wamebarikiwa kupata kadi za mfuko wa bima wa afya ya taifa, bado pia nao hawana uhakika na zile kadi zao. Ni mara kadhaa hata ukienda kwenye zahanati unakuta mtu ameenda kutibiwa, lakini anaambiwa kwamba dawa ulioandikiwa haipo kwenye kadi, kwa hiyo uende ukanunue. Ama kipimo ulichoandikiwa kupima hakipo kwenye kadi yako, utoe pesa uende kupata kile kipimo. Kwa hiyo kwa kuliangalia hilo pia tukasema na sisi pia tunakuja tena pia na afya Afya kwanza bure, lakini uhakika wa afya kama vile ambavyo tunakwenda kutoa elimu bure kwa Watanzania wote kwa kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya chuo kikuu. Kwa hiyo pia na afya tukagundua afya ni haki ya Mtanzania, kwa sababu pia mojawapo ya haki ya raia yoyote ni uhakika wa kuwa na afya bora. Lakini pia afya bora ndio uhakika wa kuwa na taifa bora ambalo lina uwezo wa kujijenga na kufanya kazi pasina mashaka. Kwa hiyo hii afya itakwenda kuwa afya bora, afya ya kisasa ambayo tutakwenda kuboresha miundombinu kwenye masuala ya hospitali na zahanati. Tunazo hospitali na zahanati, lakini cha kwanza ziko chache sana ukilinganisha na ongezeko letu wa Tanzania. Kwa hiyo hospitali zilizopo na vituo vya afya havikidhi mahitaji ya ongezeko la Mtanzania. Lakini pia vituo vya afya na hospitali zilizopo hazina dawa nyingi, hazina maabara za kisasa, vipimo vya kumfanya mtu aweze kutibiwa pale alipo. Imagine saizi mtu anaweza kutolewa Rukwa aje kutibiwa Dar es Salaam Muhimbili, umeona, Mloganzila. Kwa nini huko kusio kuna hospitali ya kisasa yenye vifaa vizuri? Na ukumbuke kwenye kipaumbele cha kwanza tayari tumeshaenda kuzalisha wataalamu, madaktari wazuri ambao watafanya kazi kwenye hizo maabara, wakunga. Kwa hiyo tukishatengeneza afya bora kwa Mtanzania, afya yenye tija, afya ambayo Mtanzania atakuwa na uhakika nayo kwa makundi yote, tutakuwa tumeshajaribu kumaliza kwa asilimia kubwa sana changamoto za Mtanzania kwenye afya. Kwa hiyo ni kipaumbele cha pili.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Lakini kipaumbele cha tatu tukasema kwamba hii nchi ni kubwa, lakini asilimia kubwa ya nchi yetu ya Tanzania iko vijijini. Maeneo ya mijini ni machache, maeneo makubwa sana ni vijijini. Mtanzania wa kijijini leo ukimwambia kwamba tunawaboreshea maisha kule Dar es Salaam na Mwanza mjini, tumejenga barabara za lami za kupita juu kwa juu, yule mama au yule baba anayelima korosho Tandahimba, barabara za Dar es Salaam za lami yeye zinamsaidia vipi? Kwa tukagundua pia kwenye kilimo kunahitaji maboresho ya mfumo mzima wa kilimo. Mbali ya kwamba mkulima sasa atakuwa na kiwa wa kupata kipato kwa sababu kilimo kitakuwa bora, kipaumbele cha kwanza nimeshazalisha wataalamu ambao watakwenda pia kwenye kilimo kuangalia namna bora ambavyo mkulima anaweza kuwa na uhakika wa kupata mbegu bora, pembejeo za kisasa, lakini pia kutengeneza mifumo ambayo itamfanya mkulima aweze kuongeza thamani ya bidhaa zake za kilimo. Tukagundua kwamba kwenye kilimo pia ni eneo kubwa sana itakaweza kwenda kuzalisha ajira, ambayo ni changamoto kubwa sana sasa kwa Watanzania. Kwa kipaumbele cha tatu ni kilimo. Lakini Samson, unapoongelea kilimo huwezi kuacha kuongelea ufugaji. Kwa hiyo yani hiyo ni tawi la kwenye kilimo. Kuna hili kundi lingine la wafugaji ambao na lenyewe nalo limesahaulika, lakini ni kundi muhimu sana. Tanzania tuna mifugo, tuna ng'ombe. Wakati tunakuwa, mimi nakumbuka tulikuwa tunakwenda kununua maziwa kwenye vibanda, vilikuwa vinajengwa vibanda hivi alafu vinachorwa chorwa kama nani gamba la nani ng'ombe, ngozi ya ng'ombe. Tulikuwa tunanunua mle na yale maziwa yalikuwa hayatoki nje, yalikuwa yanatoka Tanzania. Na kwa sababu tulikuwa tuna uhakika wa ng'ombe, ndio maana hata marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere alikuja na azimio la makusudi la kumtoa Mtanzania kwenye jembe la mkono kumpeleka kwenye jembe la kukokota na ng'ombe, ambao wale sasa hivi nao wamesahaulika, wameachwa peke yao, wanafanya tu kazi ya migogoro ya wakulima na wafugaji, wakulima na wafugaji, kwa sababu hakuna mtu anaye control ile kundi. Pale tunapoteza pia uchumi mwingine wa taifa. Lakini pia ni eneo lingine ambalo likitengenezwa mfumo mzuri linakwenda kuzalisha ajira kwa ajili ya Watanzania wanaozunguka bila kuwa na uhakika wa ajira. Kwa tuna vipaumbele vitatu vikubwa ambavyo tunaamini hivyo vinagusa maisha ya Mtanzania moja kwa moja: elimu bora, afya bora na ya uhakika kwa Watanzania wote, lakini kilimo chenye tija.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Sawa. Kwa kuwa unagombea urais na wewe ni mjasiriamali, tunaweza tukapata kama wananchi watakupigia kura tarehe 28 ukatangazwa kuwa rais, maanake tutakuwa na rais mjasiriamali. Kuna jambo gani ambalo utawafanyia wajasiriamali ambao wana changamoto za mikopo? Na bahati nzuri wewe ni mjasiriamali, umekutana na nini ambacho endapo utapewa ridhaa utakifanyia kazi ili wajasiriamali mbalimbali hapa nchini Waweze kunufaika?
Samson, kabla sijakwenda kukwambia ni nini ambacho nitakwenda kukifanya, nafikiri umeona aina ya kampeni ambazo mimi ninazifanya. Ziko tofauti kabisa na kampeni za wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano karibu wote. Na kama nitamuona mwingine kafanya kesho, ujue ni ameiga kutoka kwangu. Mimi kampeni ambazo nafanya, cha kwanza ninapofika kwenye eneo, watu ambao ninapenda kabisa kukutana nao wa kwanza ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndogo ndogo. Ndio maana karibu kila siku unaona kukikucha, Queen leo aliingia kwenye soko hili, Queen leo alikuwa kwenye soko hili, Queen leo alikuwa na kina mama wale. Kwa sababu lile kwanza ni kundi kubwa sana katika nchi yetu ambalo linachangia pato la nchi kila siku. Wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo ni watu ambao wanalipa kodi na tozo mbalimbali ambazo zinapangwa kwenye nchi hii kila siku inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Wakina mama wanaopanga biashara zao barabarani, ameweka tu stuli yake, mchicha wake ameweka hapa, lakini anaambiwa atoe shilingi 700 kwa yeye kukaa pale. Kwa hiyo katika vitu ambavyo mimi nikiwa kama mjasiriamali ambavyo sivipendi, naona kama si sahihi kufanywa, ni tozo na kodi ambazo zinakwenda kummaliza mjasiriamali na mfanyabiashara wakati na mdogo.
Okay.
Kwa hiyo nitakapokwenda kupata nafasi ya kupata kura nyingi za Watanzania na kuwa rais, kwanza naenda kuondoa tozo zote ambazo ni karaha kwa mjasiriamali. Mjasiriamali na mfanyabiashara abakie kulipa kodi ya serikali kwa mujibu wa kile ambacho anakizalisha kwa mwaka mzima. Kwa sababu unapokwenda kumdai tozo huyu mfanyabiashara kwenye eneo alilokaa, lazima pia uwe umezitengenezea mpango mzuri hiyo tozo ambayo unakwenda kumdai. Wafanyabiashara wengi wanatoa tozo, wanatoa kodi, lakini maeneo ambayo wanafanya kazi hakuna mtu anayeyajua. Hakuna mtu anayeshughulika na kuboresha hali zao za kufanya kazi. Kwa mfano, watu wanaofanya biashara za kwenye masoko, wengi wao masoko yetu karibu yote ya hapa Tanzania, mvua zikinyesha hayo masoko hayaingiliki. Mfanyabiashara huyo ipakinyesha mvua siku 5, ujue hana uhakika wa fedha. Kwa sababu gani? Soko linajaa matope, soko limejaa maji. Lakini pia tumeshashuhudia masoko mengi makubwa hapa nchini hayana vyoo. Lakini wale wafanyabiashara pale wanatoa kila siku ushuru wa soko, ushuru sijui wa mtendaji, hii sijui ni ya manispaa, hii sijui ni ya wapi. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza mifumo mizuri ambayo itakuwa rafiki kwa wafanyabiashara. Wakitengenezewa mifumo mizuri hawa, ni rahisi pia hata wao kuweza kulipa kodi nzuri ambayo itaingia kwenye mzunguko wa shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini kama huwezi kumboreshea hali yake ya biashara, alafu unakwenda tena kwenda kumdai tozo na kodi, ni sawasawa na unachukua ng'ombe humpi majani na unataka akutolee maziwa. Mimi ukiniuliza nitakwambia hiyo si sahihi. Kwa hiyo tunakwenda kuboresha mfumo mzima wa biashara ndogo ndogo, lakini pia ni eneo lingine ambalo likiboreshwa vizuri linaweza kuzalisha ajira nyingi za kutosha. Wafanyabiashara hawa ndogo ndogo hakuna mtu anayewatambua zaidi ya muda ule ambao mtu anakwenda kuchukua kodi. Yule hawezi hata kwenda sehemu kuchukua mkopo benki, hawezi kuaminika. Taasisi za kifedha haziwezi kuwakopesha wale watu. Lakini pia wanaokopeshwa, kwa sababu biashara ni ngumu, wengi wanashindwa maisha. Tumeona hata hapa juzi kipindi cha corona. Lakini pia tumeona kodi ambazo zimesumbua sana kwenye hichi kipindi hapa. Wafanyabiashara wengi wamefunga maduka, wameacha biashara, wamekula mitaji, wengine mpaka wamehama kwa sababu ya kodi. Imekuwa ni vita kati ya mfanyabiashara na anayekwenda kuchukua kodi yake TRA. Sisi tunakwenda kutengeneza kwanza mifumo mizuri ya wafanyabiashara wakati na wadogo, ili waweze kupata pia moyo wa kuendelea kufanya biashara, lakini pia kutengeneza mipango maalumu ya makusudi kati yao wao na taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zitakuwa zina jukumu la kuhakikisha hawa wafanyabiashara wanakuwa katika mitaji yao kwa kukopesha mikopo ambayo pia haina riba, kwa kukopesha vifaa vyao vya wao kuweza kutendea kazi zao. Kwa hiyo tuna mkakati mzuri sana kwa wafanyabiashara wakati pamoja na wafanyabiashara hawa wa mwisho kabisa, ili waweze kufaidi. Lakini kizuri zaidi na kitakachokuwa kikubwa ni uhakika wa wao kuuza bidhaa zao mahala popote kwa muda wowote, kwa maana ya ongezeko la viwanda ambao litasaidia kwenda kukuza thamani ya bidhaa za wafanyabiashara wakati pamoja na wa chini.
Okay.
Hapatakuwa pana shida kwa sababu kwenye kipaumbele changu cha kwanza cha elimu tumezalisha wataalamu hao ambao watakwenda kufanya kazi na hawa wafanyabiashara wetu. Kutoka hapa mpaka hapa, hamuachi huyu mfanyabiashara mpaka aonekane mpaka amefanya nini, ameshasogea kwenye hatua fulani sasa yeye mwenyewe kuweza Kujitazama. Kwa hiyo tunakwenda pia kuzalisha ajira kwa kuwatambua kwamba na wao wapo, wapewe leseni zao za biashara, watengenezewe mazingira mazuri ya kuuza vitu vyao, fundi viatu waboreshewe sehemu yake ya kuuza viatu, ili hata sasa ukija kumwambia bwana fundi, kwa sababu unafanya biashara nzuri, sasa nawe hebu changia kidogo pato la nchi ili tupate hela kuingiza kwenye huduma zingine za kijamii. Hawezi kukataa na wala hawezi kukimbia. Kwa hapo hamna vita kati ya serikali na wafanyabiashara.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Mtazamaji, huyu ni Mheshimiwa Queen Sendiga, mgombea urais kupitia chama cha ADC, yani Alliance for Change. Nipo naye hapa for Democratic Change, wanajiita Dira ya Mabadiliko.
For Democratic Change. Naam.
Yupo hapa. Twende kwa upande wa wanawake. Umeniambia wewe ni vivyo unafanya harakati za kutetea haki za wanawake. Wanawake wakutazamie vipi endapo utapewa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Serikali yako itafanya nini? Wanawake wanapitia changamoto za ukatili wa kijinsia na changamoto nyingi sana. Bahati nzuri wewe ni mwanamke unafahamu.
Kwanza hata kabla ya tarehe 28 na kabla ya tarehe 5, siku ambayo tukibarikiwa nitakuwa nakwenda kuapishwa, wanavyoniona hapa wajue kwamba wameshapata mkombozi.
Wanawake
Wanawake wameshapata mkombozi wa maisha yao, kwa sababu kwanza mwanamke unajua ndio nguzo ya jamii. Hata tukiangalia maandiko matakatifu yanatuonyesha yote yote. Mungu alimuumba Adamu, Adamu akakaa duniani huko peke yake miaka mingi, Adamu bila kufanya shughuli yoyote, dunia ilikuwa imetulia hapo hapo, ina mtu mmoja na wanyama na vitu kama hivyo. Lakini Mungu alipoamua kuja kumteremsha Hawa, ndio zao la wewe na mimi tulioko hapa, ndio zao la watu wengine wote tunaowaona. Maana yake sasa dunia ilianza kuendelea. Kwa mwanamke ndio nguzo kubwa ya maendeleo katika jamii. Tunaona sasa kule nyuma. Sababu bila Hawa labda tusingekuja, labda dunia isingeendelea. Kwa hiyo tunaamini hivyo wote kwamba mwanamke alipokuja ndio dunia ilipoendelea. Chama cha ADC, Alliance for Democratic Change, ndani ya katiba yake, ndani ya katiba ya chama cha ADC imeonyesha wazi kabisa nafasi ya mwanamke. Na hakuna katiba nyingine ya chama chochote, vyama vyote 19 vyenye usajili wa kudumu, hakuna katiba ya chama chochote ambayo ndani ya katiba imeonyesha nafasi ya mwanamke kwamba ni asilimia 50/50. Ni ndani ya chama cha ADC peke yake. Unajua zamani wakati mimi nakuwa nilikuwa najuaga mitaani kiongozi mkubwa kwenye mtaa ni mjumbe. Yaani ilikuwa ukisikia wewe kwa mjumbe, wewe msipige mawe hapo, ni nyumbani kwa mjumbe. Yaani mjumbe alikuwa ni mkubwa sana. Kwa sababu mjumbe ndio kiungo wa kwanza kati ya jamii na serikali. Kwa hiyo tutahakikisha mifumo mingine ambayo ilikuwa rafiki na imeamua tu kupotezewa na kuimaliza thamani inarudi, ili sasa wale tuweze kwenda nao bega kwa bega katika kutambua kwamba familia hii ina shida gani, jamii hii ina shida gani, hapa pametokea ukatili wa aina gani, na aliyefanya ukatili anachukuliwa hatua gani za kustahili kile ambacho amekifanya. Ukatili mwingi wa kijinsia unakuja kwa sababu pia ufahamu, mila na desturi pia bado zinaendelea kutukandamiza wanawake na watoto. Kwa hiyo serikali ya ADC itakwenda kupeleka elimu ya kutosha kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya chini kabisa, ili kuhakikisha kwamba familia, jamii inafahamu kwa undani kwanza nini maana ya ukatili wa kijinsia, nini kifanyike ili kujiepusha kwenye mitego ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia, na hata kufahamu baadhi ya dalili, kwa sababu kuna baadhi ya dalili zinaonekana kabisa kwamba wewe hebu tazama hapo, baadaye pasije pakatokea hili. Ni ufahamu. Na kwa hiyo watu watakwenda tusaidiane kufunguana lakini pia maboresho ya adhabu kwa watu wanaofanya ukatili wa kijinsia. Lazima wapate adhabu kali. Lakini pia sio wapewe adhabu za nyuma nyuma. Yaani fulani alifungwa, alibaka, alifungwa. Hiyo hiyo haipo. Ni alibaka amefungwa. Yuko wapi picha yake hii hapa front page? Kama kwenye ma TV anaonekana ni huyu hapa. Ile pia itasaidia hata kuweka hofu kwa wengine ambao aidha wana mawazo ya kufanya hivyo au wana nia zingine zote, lakini akishajua kwamba kumbe ukifanya hili kosa adhabu yake ni kubwa, lakini pia hata jamii itakufahamu, itasaidia hata baadhi ya familia kuongea na vijana wao na watu wao kwamba we hatutaki fedhea kwenye familia hii, usituletee aibu kwenye familia hii. Kwa hiyo watu wanaofanya ukatili wa kijinsia hawatakiwi kupewa adhabu kwa vificho, wanatakiwa kupewa adhabu bayana, dunia nzima ifahamu.
Kwamba ile familia kijana wao alifanya kosa hili na hili, ili iwe mfano wa woga kwa familia zingine na jamii kwa ujumla.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Ili kuthibitisha hayo, Mheshimiwa Queen Sendiga, ndani ya siku 100 mara baada ya wewe endapo utapewa ridhaa ukachaguliwa, utakuwa umefanya nini cha kuwapa matumaini wananchi ya kwamba kweli huyu ana nia ya kututumikia?
Ndani ya siku 100, cha kwanza nimekwambia nataka niende kuondoa tozo. Mimi tozo hizo wanazowekewa wafanyabiashara zinaniudhi. Tozo zinaniudhi kabisa. Mfanya biashara kwa siku anapewa tozo hata 5. Tozo ya eneo alipokaa, tozo ya lile bao alipoweka kitunguu chake. Umefahamu serikali ya mtaa ina katozo kake. Halmashauri, umefahamu manispaa ina katozo kake. Na bado anatakiwa kwenda kulipa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa cha kwanza tunakwenda kwanza kwenda kuondoa tozo ili mtu awe sasa ana amani ya kufanya biashara yake. Zibakie kodi zile ambazo ni lazima ulipe kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Lakini pia kitu cha pili, ninakwenda kupambana na swala la afya kwa wanawake. Uhakika wa afya, madawa, siku 100 ni nyingi sana kama mipango inapangwa vizuri. Lakini kuna maeneo yapo hapa hapa mijini hayana maji safi na salama. Ile ni aibu. Uhakika wa maji safi na salama ni aibu kwa nchi hii ambayo leo tunazungumzia miaka 59 tangu tupate uhuru. Tunakwenda mwaka wa 60 sasa. Mtu mwenye miaka 60 ameshajaa mvi. Ana watoto, ana wajukuu. Watu waliozaliwa mwaka 61 ni wazee. Lakini huyo mtu njia ya kwenda nyumbani kwao haijawahi kupitika. Na mvua ikinyesha ndio hakupitiki kabisa. Maji hakuna. Watu leo wanakunywa maji pamoja kwenye mabwawa ambayo wanyama pia wanaenda kuchukua pale pale maji. Kwa hiyo katika hizi siku 100 za kwanza nakwenda kushughulika na zile kero ambazo ukizitazama yani ni zimeachwa kwa miaka 51, zinaonekana kama ni kubwa ni kubwa, lakini kimsingi ni vikero ambavyo havifanyiwi kazi kwa uzembe. Kwa uzembe. Kwa sababu saa hizi mimi na nadi hapa naomba Watanzania wanipigie kura, lakini hata vyama vingine vyote pamoja na chama ambacho viongozi wake wamemaliza muda wao, na wenyewe nao wanaenda na sera za kupeleka maji safi kwa wananchi, kwenda kuboresha afya kwa wananchi. Sijui unanielewa vizuri. Miaka 59 wameshindwa kuboresha afya ya Mtanzania, wameshindwa kutengeneza elimu bora kwa Mtanzania, wanaomba tena nao miaka 5 wakaboresha afya ya Mtanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizo shida ndio shida kubwa zaidi kuliko chochote. Kwa hiyo nakwenda mara ya kwanza kushughulika na hizo tatizo hapo.
Utakuwa kama utachaguliwa, utakuwa rais wa kwanza mwanamke endapo utapewa ridhaa na Watanzania. Swala la ufisadi, maana watu wanaweza kusema yule mama yuko pale, hebu piga piga hizi hela. Utakuwa vipi mkali kuhakikisha kwamba wewe ni rais mkali ambaye unasimamia vitu kwa ukali? Maana inahitaji mtu mkali kidogo ili kuona mambo ya nani ya ufisadi hayapo, maana ndio kunapokwama hapo.
Hakutakiwi mtu mkali, kunatakiwa mtu makini mwenye misimamo. Mtu makini mwenye misimamo. Ukali sio utendaji kazi. Lakini tumeona tangu nchi yetu ipate uhuru mpaka leo hatujapata kuwa na kiongozi mkubwa wa jinsia ya kike kuongoza nchi. Lakini masuala ya ufisadi yapo. Na mafisadi asilimia kubwa ni jinsia ya kiume, ambao wao sasa hivi ndio viongozi wakubwa kwenye maeneo yote. Tumeona wahujumu uchumi wanaokamatwa ni wanaume. Wanawake kama wapo huwezi hata kuwatia kwenye asilimia, kwa sababu yani si ajabu haiwezi kufika hata moja. Ni mmoja. Tena nilisikia kipindi kile cha zile hela sijui za nini alitaja sijui mmoja. Wanaume watupu wanaokamatwa, wanaume watupu, mafisadi wanaume watupu, wahujumu uchumi ni wao ndio wanakamatwa wanawekwa. Hiyo unafikiri kwako wewe inakupa picha gani? Kwa kifupi, mwanamke ni mwadilifu.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Queen Sendiga, mgombea urais kupitia Alliance for Democratic Change.
Naam.
Mimi ninakutakia mafanikio kutoka kwangu, ukafanikiwe kwenye hao kati ya wagombea 15, 14 waliobakia, wewe ni wa 15, basi ndio hivyo.
Amina. Amina.
Mungu awe na wewe, si ndio?
Amina sana, lakini pia na mimi nawaomba hawa wakina baba wote 13
Tatu, kwa sababu kwa na Cecilia.
Na mimi, kwa hiyo wanipe mimi kura ya ndio ili niweze kuwa rais.
Na Cecilia na yeye, mwanamke.
Hapana, mimi hapa nafanya kampeni, mimi hapa naomba kura zangu mimi hapa.
Asante sana. Huyu ni Mheshimiwa Queen Sendiga, mgombea urais huyo. Usishangae nimekaa labda sijui, labda anaweza kapigiwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 28 inakaribia. Mimi ni Samson Charles, mchambuzi wako masuala ya kisiasa na mfuatiliaji wa siasa. Endelea kutazama EATV mpaka wakati mwingine.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Uchaguzi mwaka 2020.